Mtoa huduma. Ni siku ambayo leo hii tunapokea maoni. Naomba na mimi nilete maoni. Jana kama mnajua tumepata changamoto ya moto pale Kariakoo. Changamoto ya moto Kariakoo, wakati mwingine nyewe mnajua jiji la Dar es Salaam linategemea kwa kiwango kikubwa uwepo wa Ilala. Na ninawashukuruni mmeamua kufanya jambo hili Ilala. Mngeweza kufanya Kinondoni likawa na nyinyi wote, lakini leo hii mmelifanyia Ilala ili na mimi nitumie nafasi kuwaomba ndugu zangu wa CRDB. Na bahati nzuri yuko ndugu yangu hapa anayehusika kabisa na masuala ya bima, ndugu yangu Wilson Mzava. Ni kazi ambayo tunaweza tukaangalia, tukajipima ni namna gani tunaweza kuwasaidia Watanzania, wawekezaji wa ndani, wazawa kwenye eneo hili la bima. Angalieni moto kama wajana uliotokea pale Kariakoo. Kuna majengo ambayo watu walikuwa na mali zao hawakujua swala la moto. Yuko Jumapili, mwingine yuko kanisani, mwingine ameenda Zanzibar, lakini anapigiwa simu anaambiwa jengo lako linaungua au mali zako zinaungua. Mtu huyu ambaye hana bima, cha kwanza anafikiria umaskini. Cha kwanza anafikiria umaskini. Cha pili anafikiria mkopo, kwa sababu wengi wetu wa wafanyabiashara tunakwenda kwenye biashara sio kwa sababu tuna cash. Tunakwenda kwenye biashara kwa sababu tunachukua mikopo kwenye taasisi za kibenki, mkiwepo ninyi CRDB. Sasa mtu huyu utakuta wakati mwingine anazimia sio kwa sababu ya moto, anazimia kwa sababu ya kutafakari mara baada ya moto kitu gani kitatokea kwake. Hivyo tutumie nafasi hii, tutumie mwaka huu kuona namna gani kwa kushirikiana na sisi serikali CRDB tunaelimisha watu wetu hawa wanao wenye majengo mengi hapa Dar es Salaam pale Kariakoo, namna gani wanakuwa na bima ya mioto, lakini namna gani hawa wafanyabiashara wadogo ambao ndio wengi wenye yale maduka, ambao wengi wao wamechukua mizigo yao wamehifadhi kwenye zile store ambazo ziko kwenye yale majengo, na yale majengo mengi, mengi yana store huko juu. Utakuta gorofa ya kwanza, gorofa ya pili underground ni maduka, gorofa ya tatu mpaka ya 8 ya 10 yote hiyo ni store. Sasa jengo hili likienda kuungua moto, hawa wote waliohifadhi kwenye hili jengo wote wanakuwa maskini. Kumbe CRDB sasa chini ya insurance services ambayo tunatoa, tunaweza tukaingia kuwasaidia hawa Watanzania ambao watakaopata majanga. Tuone, na naomba nilete kwenye tafakari kwenu kama mteja, lakini kama kiongozi, tuone namna gani ya kushirikiana, kusaidiana, kwenda kutoa elimu kwa hawa wote, lakini pia kuwashawishi kuwa na insurance kwa mali zao pamoja.
Na kufanya uwekezaji mkubwa katika huduma za wateja kwenye maeneo yafuatayo. Mosi ni katika mifumo thabiti ya utoaji wa huduma. Benki imewekeza katika mifumo ya kisasa ya kidijitali ya utoaji huduma, ikiwepo mifumo ya mawasiliano ambayo imesaidia kuongeza ufanisi katika matawi yetu zaidi ya 260 yaliyosambaa nchini kote. Uwekezaji huu umeongeza ufanisi katika njia mbadala za utoaji huduma. CRDB wakala ambao tuko nao zaidi ya 28,000, ATM zetu zaidi ya 550 na huduma za sim banking, simu account na internet banking. Pili, tumefanya ubunifu wa huduma za bidhaa. Benki yetu inajivunia kwa ubunifu wa huduma na bidhaa zinazogusa makundi ya wateja. Huduma hizi ni pamoja na utunzaji wa amana kupitia akaunti mbalimbali. Tuna huduma za mikopo ambayo tunaitoa na sasa hivi kwenye sekta nzima tumefika takriban trilioni 7.7. Na hivi karibuni benki yetu iliendelea kuonyesha umahiri katika ubunifu wa huduma za bidhaa za kuzindua hati fungani ya kwanza ya kijani nchini, na ni kubwa ukanda huu wa kusini mwa jangwa la Sahara ambayo inajulikana kama Kijani Bond. Na labda nitumie tu nafasi hii kuweza kuendelea kuwashawishi wateja wetu waweze kujipatia Kijani Bond ambayo itawapa fursa ya kuweza kupata gawio ambalo lina range kwenye asilimia 10.25 na hali.